Nasikitika sana kuona tulipata accident. Tulikuwa Lesotho, tulienda kucheza na Arsenal ya Lesotho. Basi bahati mbaya tulikuwa tumefungwa goli 2, lakini machi ya marudio ni Bujumbura. Sasa hiyo asubuhi, unajua kama kawaida naweza nikasema wachezaji walikuwa wakifika mhoteli wanalala watu wawili wawili, kila mtu na rafiki yake, kila mtu wenye kuzoeana. Basi mimi nilikuwa nimelala na Shabani, ndio tunazoeana naye sana. Wanakuwa wanamuita Shaban Diu, alfu yangu nzuri sana,
Winga ya
ndio kawaida tulikuwa tunalala naye. Hiyo siku asubuhi tunaamka, wanatuambia kwamba tunakwenda airport. Tumeingia mbasi tunakwenda airport ili turudie Bujumbura. Kufika tu mbele hivyo wakatusimamisha, wakasema hiyo basi irudie, Polisi ndio msimamisha, hiyo basi irudie kituoni polisi, twende kituoni polisi.
Watani wabasimamisha polisi.
Basi gari ikakatishwa pale, tukaenda kituoni polisi. Pale wa viongozi wetu wakazungumza pale na polisi. Polisi ikawaambia kuna mama mmoja yuko hapa anazungumzia kuwa wamembaka, kuna wachezaji wamembaka. Kwa hiyo anawafahamu na anaweza akawachagua akawaona na akawashosha kidole. Basi viongozi wetu wakasema haina shida, lakini viongozi wakasema kwa nini anawajua? Polisi ikatuzungumzia kuwa atachagua mara tatu, achague tu mwanzo turu ya kwanza tuchanganikane tena, turu ya pili tuchanganikane tena, ili atutambue, maana alitutambua, anatujua sawa sawa. Basi tukafanya hivyo. Ile turu ya kwanza tu wakasema basi ni hawa hawa tu, wenyewe wameshachaguliwa, ni hawa hawa ndio wamefanya hicho kitendo. Lakini mimi nikaona kama sina chochote cha najiakize, nikaona tu kama ni kawaida tu, baadaye tu naona kama nitaachiliwa. Lakini ikaonekana wametukamatia, tuchague tena mara tatu ili tuchanganikane, aje achague tena mara pili mpaka mara tatu, wakakataa. Ilibidi tubakie pale na viongozi wetu na timu ikasafiri ikaja Bujumbura, lakini sisi tukabaki pale. Tulikuwa tuko sita, palikuwa mimi captain, palikuwa Saidi Makasi, palikuwa Mbida, palikuwa Claude, palikuwa Walimeli, palikuwa Sikabu. Hao wachezaji sita ndio ule mama amechagua. Katika tribunal pale kusamba, tukafanya miezi mitatu tuko tunasamba pale kama mine hivi. Baadaye wakaachia wawili, wamemwacha Saidi Makasi, wakamwacha na Walimeli. Lakini tukazungumzia kwa nini mlizungumzia kama ule mama anawatambua vizuri na ametuchagua tuko sita, leo mnaacha wawili? Yaani ina maana kuwa halikuwa hatujui, tulikuwa watu sita, mnatoa watu wawili. Na ule mama alizungumzia kuwa anatambua, maki ametuchagua na tujua kama sisi ndio tumefanya hicho kitu.
Wawili waliachiliwa na nani na nani?
Pameachiwa Walimeli na Saidi Makasi.
Basi ikawa kweli serikali ya Bujumbura, serikali ya Burundi imetufuatilia, ikatupa moral. Nakumbuka kama tulibakia na Dr. Singira Jako pale, anatutizama tizama pale. Siku moja tukamuona ndio Jean Claude alikuwa Canada pale. Bo, siku nyingine tukamuona embassy inakuja pale ya Burundi katupa moral. Basi ndio ikawa hivyo, maana ikawa mwaka mmoja umefika na miezi kama ni 4. Tulifanya mwaka mmoja na miezi 4. Sisi katika kupeleleza kama vile mimi au wengine, ule mama alikuwa ni mfanyakazi pale, ni wale wa mama wanafanya kazi mashamba au mvyumba. Katika kupeleleza nimesikia kuwa palikuwa chumba kinalala Ilali na kinalala na Selemani. Selemani alikuwa goalkeeper. Gisi nimesikia kawa walikuwa wamepatana na umoja, na waza ni Selemani. Huyo Selemani wakawa wamekubaliana, wakazungumza vizuri na wakafanya hicho kitendo. Katika kuja yeye Ilali, kuja mle ndani, akutana mwenzake yuko pale na ule mama. Na Ilali nasikia kuwa alitaka hicho kitendo hicho. Ule mama akazungumzia hakuna tatizo, wakasikilizana. Nasikia Ilali akatoa, nawaza ni Ilali au Selemani, akatoa hiyo noti ya 100 hiyo. Hiyo noti ya 100, hiyo noti ya 100 iko na picha ya mfalme, mwanamfalme Rwagasore. Basi ule mama alijua tu kama ni dola, na walimwambia kama ni dola. Basi ule mama katika mipito mipito yake huku chini ameshamaliza hicho kitendo, amekwenda huko. Basi kama aliuliza, wakamwambia hapana, hiyo sio dola, wamekudanganya. Basi ndio akapatwa na hasira. Hiyo hasira yake ikamalizikia kwa watu 6. Na hiyo hasira yake kumalizia kwa watu 6, naamini kuwa ni polisi ndio ilimuingia ili aseme ni watu wengi wamemkamata. Maana asisemi ni watu wawili, aseme watu zaidi ya wawili, watu wengi 6.